Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, leo hii ningependa tuzungumze juu ya mwili na roho. Mwili na roho ni vitu viwili tofauti. So, na mwili hutegemea roho ili kuishi, lakini roho huwa haitegemei mwili kuishi. So, roho inaweza ikatoka kwa shetani ama ikatoka kwa Mungu. So mara nyingi mwili unakaa kama nyumba. So ile roho inayokuja ndani yako ndio hufanya mwili huo kuishi jinsi unavyoishi sasa. Huwezi kuishi maisha matakatifu ikiwa roho wa Mungu hayuko ndani yako, na huwezi kuishi maisha ya kiulimwengu ikiwa roho wa shetani hayuko ndani yako. So mwili huu huwa ni nyumba, na yeyote anayeingia ndani ndiye ako na mamlaka ya nyumba hiyo. Sawa? Unapokuwa umeingia kwa nyumba hiyo, sasa ndiyo nyumba yako until labda sasa kama nyumba umeikodisha, hii nyumba ni yako until the time biashara zako zinaweza isha hapo, utoke hapo, ama mwenye hapo akwambia sasa it is time yako wewe kutoka, utatoka. Na kuna nyumba ambayo unaijenga wewe ambayo inakuwa yako ya milele. So kuna watu wengi unakuta shetani alikuja kwao akawamiliki na wao wakamalizia maisha hapo. Ni nyumba ya hiyo mwili wao imekuwa nyumba ya shetani milele na hata milele. Na kuna wengine wamemilikiwa na Mungu ikakuwa nyumba ya Roho Mtakatifu milele na hata milele. So it depends. Kuna wengine wamekodishwa na shetani na kuna wengine amemiliki mpaka ako na title. Sawa? So mwili ni kitu tu kiko. It is an empty house yenye milango yake ni wazi, kila kitu hata kinatangazwa tu. Ni kama vile unakuta nyumba zimejengwa alafu kibao kimewekwa somewhere kwamba kuna nyumba za kukodisha hapo ama kuna ploti inauzwa hapo. So hizo nyumba, yeyote atakayeingia hapo ako na mamlaka until atimize his mission. So ina depend huu mwili wako ni nani ambaye umemruhusu. Maana hata wale wakodishaji wa nyumba mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba kuna mtu anaweza kuja kukodisha nyumba yako ukamkataza, hapana, hautaruhusiwa hapa, lakini kuna mwingine anayekuja anapata ruhusa immediately. So hata miili yetu sisi, miili yetu Mungu ameiumba akatupa authority ya kwamba yule tutakaye kubali akae ndani yetu ndiye atakaye tumiliki. Maana katika neno la Mungu imeandikwa, mbele yenu mmepewa njia ya uzima na ya mauti. So ni wewe unayechagua unaenda wapi. So the time unachagua njia yako, ndio the time unakaribisha mtu atakayekaa ndani ya mwili wako milele kwa maisha yako yote, na yeye ndiye atakaye kutawala. Sawa? Amen. So ukikubali Mungu, ukichagua njia ya uzima, Mungu hutuma Roho wake na akakuja akakaa ndani yako. So wewe utafanya vitu ambavyo wewe hujui, maana huyu Roho wa Mungu ndiye anakuendesha.
Maana ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 3:16 inasema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kumaanisha wakati unachagua njia ya uzima, Mungu anamtuma Roho wake Mtakatifu, anakuja anafanya makao ndani yako. Na Roho Mtakatifu anapokuja, anafunga milango, anafunga madirisha, anaweka paa, anarembesha nyumba hiyo, anaing'arisha. Sawa? Vile utakavyofanya vitu, tutajua ni nani ambaye amekaribishwa katika hiyo nyumba. Vile utavaa, yule roho anakaa ndani yako ndiye atakwambia vaa hivi, kaa hivi, kaa hivi ili uwe hivi, kaa hivi ili uwe hivi, vaa hivi ili uwe hivi, kula hivi ili uwe hivi. Maana hakuna chakula unachokula bila matarajio. Pengine wala kushiba, pengine wala ili upate nguvu za kufanya kazi. Kila chakula kiko na kazi yake ndani ya mwili. So hakuna chakula unachokula ili mradi tu unakula. So ile roho iliyo ndani yako ndio inakwambia fanya ABCD, kutegemeana na kile roho inataka uwe. Kama ni shambani, utakula sima ama githeri ama vitu zingine za nguvu ili upate nguvu ya kushika jembe. Huyo Roho wa Mungu akiwa ndani yako ndiye atakaye kuambia sasa chakula kimetosha, tunaenda kufunga na kuomba. Maana Roho wa Mungu anajua kuomba. Hauwezi kujua kuomba wakati Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Yesu akawaambia wanafunzi wake, sitawaacha kama yatima, bali nitaomba kwa Baba yangu, atawatumieni Roho atakayewasaidia. Yale msioyajua na yale ambayo mmesahau atawakumbusha, atawafundisheni msioyajua. So Roho wa Mungu anapokuja ndani yako hauhitaji mwalimu. Yeye atakwambia huu ni wakati gani, fanya ABCD. This is the time of prayer, go to pray. Hii ni wakati wa kusoma neno, unasoma neno. Huu ni wakati wa kufanya kazi, unafanya kazi. Yaani yeye atakupangia programu zake, atafuta programu zako zote. Maana mtu anapoingia kwa nyumba, hata kama aliyekuwa anaishi hapo ameweka picha, amefanya nini, amefanya vitu vingine, yeye kama hizo vitu hazipendi anaziondoaga zote, alafu anaanza programu mpya katika hiyo nyumba. Sawa? Na Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, yeye anaanza programu zake mpya. Sawa? Yaani utaanza kufanya vitu ambavyo marafiki zako ama majirani zako watakuwa wanajiuliza, huyu mtu ni kichaa ama hako sawa? Maana vile ulivyokuwa ukifanya haufanyi hivyo. Roho Mtakatifu ndio anakukosesha kiu na vitu vingine vya ulimwengu, anakuweka kiu ya kutafuta Mungu. Huwezi kutafuta Mungu bila huyo Roho Mtakatifu. Utaendaje kuomba bila huyo Roho Mtakatifu? Wacha nikushangaze kitu kimoja. Ukiwa kanisani unaweza ukashangaa, mtu anakuja katika ibada, mnaabudu Mungu, mnaabudu Mungu, huyo mtu hasinzii. Mfika kwa maombi, simu inapigwa kigafura, jamaa anaenda nje, ama anachoka tu kigafura, anapiga magoti, mnadhani anaomba, kumbe amelala hapo. Analala hadi wakati mtasema ameni, ataamuka, na alikuwa anaota vitu zake. Ama wengine wanatoka nje wakati wa maombi, hawana shughuli. Yule roho anayeishi ndani yao anawadirect, anawaambia it is time to go out, hiyo sio yako, haina haja uombe, wewe subiri pastor akuje ahubiri, mwende nyumbani. Hana hiyo. Mwingine anafika time ya neno la Mungu, lile neno lingemsaidia, yule roho anayeishi ndani yake Anakuja na mpiga na usingizi. Yaani wewe mchungaji unaposimama mbele, ukiomba tu maombi yale ya neno, ukisema amen, jamaa ameanza kusinzia. Anasinzia, atasinzia, utaamusha, atasinzia, utaamusha, atasinzia, utaamusha. Mwisho wa siku utamaliza kufundisha neno, hata shika hata moja, na atakuwa tena active bila tena kulala. Wakati wa ushuhuda halali, wakati wa kutoa sadaka halali, lakini wakati wa maombi, wakati wa neno, jamaa hayuko. Yule roho anakaa ndani yake, hataki huyo mtu asikie hiyo, hataki huyo mtu aombe. So anamwambia out ama tulale, na wanalala kweli kweli. And this gentleman or gentle lady atakwambia nimekuwa kanisani, but yeye sasa ni spectators, hajui. Maana hata yeye hajui. Ukimuuliza kwa nini alilala, hajui. Ukimuuliza usingizi umetoka wapi, hajui. Wengine ndio hao, hata ukiingia kusoma Biblia yako unaingia kulala tu, lakini ukiwa una watch TikTok huwezi lala, ukiwa unasoma gazeti huwezi lala. Ni spirit yule anayekaa ndani yako, akiona umeanza kufungua Biblia hautalala, maana anajua katika hicho kitabu kuna ukweli, kuna habari ya ukweli hapo, na hiyo habari utakayoisoma utafunguka macho na utaanza kumkaribisha Roho Mtakatifu, utaachana na roho mchafu. So it depend mwenye ako ndani yako ni nani anayekaa hapo. Aidha anaweza kuwa roho wa gizani ama roho wa nuru. Sawa? Sasa big challenge yenye watu wako nayo, hatutambuagi anayeishi ndani ya huyo mtu ni nani. So the time una understand nani anaishi ndani yako, utaanza kujua kujicontrol na kurudi tena upya. Sawa? Natumai tunaelewana mpaka hapo. So jinsi ukiwa unaweza kuwa na Roho wa Mungu ndani yako akabadilisha maisha yako, akayabadilisha kwa njia yenye hutaelewa. Maana Roho wa Mungu anapokuja ndani yako, vitu zote zilizoko ulimwenguni na mbinguni yeye anajua zinapatikana aje. Atakufundisha kutoa, atakufundisha kuomba, atakufundisha mambo yote yanayofaa na sheria zote za mbinguni, na utafanikiwa na hautajua hata wewe utakuwa tu unashuhudia tu na haujui. Lakini yule roho anapotoka ndani yako, ukifanya makosa kumtoa, na huyu roho huwa anatolewa na kiburi, majivuno, kuona kwamba wengine hawafai. Huyu roho akiona akitoka ndani yako, hizo vitu zinaenda. Na shetani anapoleta roho yake akakaa ndani yako, haji mwenyewe. Maana shetani yeye huja na kuiba na kuharibu na kuua. So shetani anapokuteka, yeye huenda anakuja na survey, anaangalia hapa kuna mazingira mazuri, naenda anaangalia, anachukua saba wengine wenye nguvu, anakuja wanapiga kambi hapo. Sasa yanakuwa mapepo mangapi? 8 hapo. Hayo manane, kumbuka kuna pepo la uzinzi, kuna pepo la usherati, kuna pepo la wizi, kuna pepo la ujambazi, kuna pepo ya aina mbalimbali ya masengenyo, mapepo ya ulafi. Ama hamjui hata ulafi ni pepo. Hata ulafi ni pepo. Kukosa kiasi, mapepo ya kuua watu na kujua, yanakuja yanapiga hapo kambi. Sasa shetani anapokumiliki hivyo, anaweza akakutumia kwa hali zozote zile. Yaani sasa huchagui dhambi. Especially hawa Tunaosema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. The time una mess Roho Mtakatifu akatoka ndani yako, una change kigafula na unaanza kufanya hizo vitu na kiu yote. Yaani kama ni uzinzi unafanya kabisa, yaani unakuwa na kiu ingine tofauti hujaiona. So ni kushauri ushikilie Mungu zaidi. Mwili wako usiruhusu sanamu kuabudiwa hapo. Usichanje mwili wako, maana unapouchanja Roho wa Bwana anatoka ndani yako, Roho wa Mungu anatoka ndani yako, my friend. Halafu mapepo yanaleta roho zao, zinakuja zinakaa ndani yako. Usivae mavazi ambayo ni ya kukufuru. Kuna mavazi mengine ya kukufuru Mungu. Mungu anasema tuvae mavazi ambayo yanasitiri miili yetu, tusionyeshe uchi. Maana kama uchi huu Mungu angeupenda, enzi za Adamu na Hawa walikuwa watu wawili, hangeshughulika na kuwashonea nguo. Munasemaga wazungu ndio waleta nguo, huo ni uongo mtupu. Mwanadamu wakati alijua mema na mabaya, maana kitambo kile Mungu alituumba hakutuonyesha ubaya wa hivi vitu. Yeye alipenda tuishi hivyo tu. Na unajua kama wanyama wanaishi hivyo. For example, nikawa nazungumza na watu wengine, nikawa nawaambia wanyama wametushinda akili, na hii ndio mipango ya Mungu alikuwa anataka tuishi. Mnyama anaweza akashiriki tendo la ndoa mara moja kwa mwaka. Unaona? Kama ng'ombe inaweza ikashiriki, ng'ombe ya kike inaweza ikashiriki mwaka huu mara ngapi? Mara moja tu. Ikashika mimba, ikanyonyesha miezi 9 yote, ikajifungua, ikanyonyesha hii ndama miaka mingapi? 3. Ukiongeza na ile 9 ni miaka 4, haijashiriki hiyo. Tena itakuja kurudi mara moja tu, na haijui kwamba hiyo ni nini. Inafanyaga tu mara moja na inatoka hapo. So hiyo ndio ilikuwa. Na zenyewe hazivai nguo, hazina problem. So Mungu alipenda tukae hivyo na hatungekuwa na taabu. Ungekuwa unaona mwenzako, ah, huyo ni mtu anapita hapo, no problem. Lakini kwa sababu tulidanganywa na shetani tukajitia katika hii taabu, tukajua. Sasa ndio maana unaona tunaambiwa tuvae vizuri, at least tufiche fiche, tujue kujistiri, tuone kama tunaweza fika mbinguni salama. Sababu macho ya mwanaume ni kama spark. Yaani spark kile inapopita kwa chuma inakusanya kusanya tu. Haichagui chuma ni gani, na shika shika tu. Sasa macho ya mwanaume yanapopitishwa pitishwa, kuna sehemu zingine macho ya wanaume yakiona yanavuta tu, yanavuta tu, yanakusanya kusanya tu. So mpaka tujue, ukiwa Mkristo uliye na Mungu ndani yako, acha Roho wa Mungu akutengeneze. Uvae mavazi mazuri, usitege wanaume. Vaa nguo zinazo kusitiri. Hata kama mume wa mtu atajaribu, hata mume wa mtu akikuona atasema nimezoea wanawake lakini huyu hapana. So tusiwe watu wategaji wategaji. So Roho wa Mungu anapokaa ndani yako atakufundisha kufanya mambo yote. So yatupasa tujue, tujiulize nani anakaa ndani yako. Kama hivi unavyonitazama, unafaa ujihoji, hii mavazi niko nayo yanamwakilisha nani na kwa nini huwa nayavaa? Sawa? Kwa nini huwa nayavaa? Maana hakuna vazi halina sababu ya kulivaa. Hata mavazi ya kulala yako, mavazi ya kuoga yako, mavazi ya kucheza mpira yako, mavazi ya kwenda date yako, mavazi ya uzinzi yako, mavazi ya kanisani yako. So hakuna vazi ambalo halina maana, na hakuna vazi lenye unaweza vaa haujui maana yake. Kuna mavazi mpaka ya ugeni na unajua kabisa. We tazama hizo nguo zako, uziangalie, uzipitie pitie tu. Najua saizi unaniona na umekasirika, lakini ningependa tu upitie hata mavazi yako, ujipeka, ujiite ka mkutano, uziangalie, hii nguo ni kwa nini naivaa, hii ni ya nini, hii ni ya nini. Utajua mwenye anakaa ndani yako ni nani. Kisha upitie matendo yako uiangalie. Jiulize, je, ninaomba? Je, ninafunga? Je, ninafanya nini? Je, ikifika wakati wa maombi nini inanitokea? Ikifika wakati wa kufundishwa neno nini inanitokea? Nikisikia mambo ya Mungu nini inanitokea? Utajua nani anayekaa ndani yako. Maana roho wa shetani akikaa ndani yako hata kuruhusu usikize mambo ya Mungu. Hata saizi vile unavyonisikiliza umeanza kuchoka. Lakini roho wa Mungu akiwa ndani yako atakwambia sikiliza. Sikiliza, pointi yako inapofika utaipokea na utaenda. So chunguza, chunguza, chunguza neno linaposomwa unakuaga aje. Chunguza unapoenda kuomba nini inatokea. Chunguza mavazi yako, chunguza matendo yako, utajua anayekumiliki ni nani. Acha Mungu wa mbinguni awabariki. Until next time, Mungu awabariki sana na usubscribe, na wasihi msubscribe kwa wengine washirika wetu. Mungu awabariki, Mungu awabariki, na huwa nawaombea ndoa zenu zitapona, mtakuwa salama na tutafika mbinguni salama. Tuzidi kuombeana ili sifa na utukufu zimurudie Mwenyezi Mungu. Acha Mungu wa mbinguni awabariki. Shalom, shalom, shalom. God bless you.